Chini ya mwamba wako.
Alright. Moja sana safi, unisifiche. Anaitwa Wamash. Mimi namjua kama Wamash Papa. Yes, karibu sana.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa kukaribia mahali hapa na kukaribishwa kwa Kass TV.
Safari imekuwa ndefu eh?
Safari imekuwa ndefu tokea 001. Nashukuru Mungu nimefika mzima.
Labda pengine Nairobi mtafuta nini?
Nairobi nimekuja kihuduma, kuja yani
Huduma ni nyingi, kuna pia huduma namba na mimi sijapewa yangu.
Sio huduma namba, huduma ya Mungu. Nimekuja kupush mziki wangu, kumarket mziki wangu.
Yes.
Maanake wajua Nairobi kidogo industry ni kubwa, media ziko mingi huku ya si kama nyumbani kwetu 001.
Very true. 001.
Yeah.
Lakini 001 pia ni kuzuri, naona wasanii wanatoka huko wazuri, wasanii wanafanya kazi nzuri, lakini hivi lazima wakuje kuja Nairobi kidogo ndio maisha yaende.
Mombasa kuna wasanii wazuri, mziki mzuri, lakini sasa ukisema una base Mombasa kuna vitu utakosa.
Yes.
Lazima upande gari ukuje huku ndio at least unaweza kupenya anga zingine.
Hivi hizo vitu utakosa ndo gani?
Media. Media kitu cha kwanza ndio inatutoa Nairobi, Mombasa inatuleta Nairobi. Mombasa tuko na media kidogo sana.
Yes.
Alafu kitu cha pili, mziki wa Mombasa, yani wa ma presenter wa Mombasa hawapush mziki wa watu wao kama huku.
Sababu nini?
Sababu ziko mingi, sijui quality, sijui ni
Nataka tatu tu. Sitaki nyingi.
Nadhani kitu cha kwanza sasa ni Mombasa pia hatujitumi sana. Yeah, kitu cha pili hatujui ku appreciate.
Ajui ku appreciate, alafu tatu.
Hatujui ku appreciate. Kitu cha tatu, pia ma presenter hawatupi support.
Sasa unajua umenipatia mbili za wasanii, so tulikuwa tunaenda kwa presenters. Nataka tatu za presenters. Kwa nini hawasukumi muziki wenu?
Za presenter tatu za kitu cha kwanza, kama niseme leo hii ningesema nataka kwenda kwa media Mombasa kufanya interview, kuna kiwango ningeitishwa ya pesa.
Yes. Yes.
Alafu sasa wajua mimi ni upcoming, bado sijafika hiyo level.
Hela pia changamoto.
Bado sijafika hiyo level ya kulipa hiyo pesa.
Lakini unahisi ukilipa hizo pesa atakufanyia kazi ambayo utakuwa unahitaji pengine, ama pia atakucheza?
Atacheza labda hiyo, atacheza siku moja ama siku mbili alafu inazima ngoma.
Kwa hivyo ina maana pia ukimpa hela pia kazi zake atafanya. Labda unahisi kwa nini mziki wa Kenya sasa tutoke Mombasa. Mziki wa Kenya kwa nini hauendi mbele? Sababu itakuwa pengine sababu kama hizo?
Mziki wa Kenya ni ile naweza kusema ni wasanii sisi wenyewe tubadilishe mziki wetu. Kitu cha kwanza, wajua tukiangalia kama ngoma za Tanzania ziko na content, alafu message pia iko sawa, lakini ukija mziki wa Kenya kidogo tumepoteza content na tumepoteza message.
Tubadilishe nini? Yes. Very true. Very true. Asante sana.
Yeah.
Sasa naona wewe you are the right artist, tunaweza kupiga story. Na leo mpenzi mtazamaji, niko na msanii ambaye anaitwa Wamash Papa, ndio na introduce. Haya tulikuwa tunazungumza, pengine alikuwa behind the scenes, lakini najua Karo alikuwa ametuweka live. Yes, kwa sababu nampendaga Karo kwa sababu ni mwanadada ambaye anajituma sana ndani ya studio kuweza kutuweka sisi tunamulika mulika, tunakaa vizuri na pia audio zinafika nyumbani pia vizuri. Ila kwa leo niko na msanii ambaye ametokea Mombasa all the way, amekuja kupush muziki wa kwake, amefika hapa ndani ya Nairobi na ameingia ndani ya Kass TV kumtafuta DJ Sweet K tuweze kuwasiliana na pia wewe pale nyumbani uweze kupata mawili matatu. Ndio tunaanza sasa. Wamash.
Yes.
Now we starting.
Yeah.
Wamash ilianzia wapi?
Wamash ameanzia Mombasa 2014 mwezi wa 4.
2014.
Wamash akaanza kuimba mpaka sasa.
2014 mwezi wa 4. Labda hesabu za haraka haraka miaka misita ndani ya game.
Miaka 6.
So wewe ulifikiriaje kuwa ndani ya muziki, muziki unakufaa? Ulihisi vipi muziki unakufaa?
Ni mwito. Mombasa ni muziki, ni mwito, yani niseme ni
Ndio wasanii wa gospel mnavyosemaga.
mimi niseme ni mwito. Manake before mimi nilikuwa dancer.
Yes.
Sikuwa naimba na nilikuwa sijui kuimba. Nilikuwa dancer ya hizo F2, Casuarina, Casablanca, hizo zote tumetesa enzi hizo za huko nyuma huko.
Watenda dhambi kumbe ni wengi. Casablanca. Anyway, so ikakuwa kwaje Wamash? Labda unajua umetaja Casablanca nikasema wewe ndo ungekuwa unawakilisha ethic, ungekuwa unawakilisha hao wengine na kadhalika, Sailors. Lakini ilikuwaje wewe kwanza kuvuka upande wa pili labda katika safari yako ya muziki?
Wajua kila kitu inakuanga na mwanzo na mwisho.
Sasa kwa hiyo mambo ya niseme mambo ya kidunia ilikuja ikafika mwisho wake, na nikasema sasa mahali imefikia, wacha ni change niingie kwa gospel.
Very true. Wajua wasanii wengi wakibadilika, hata si wasanii peke yao. Labda tuzungumzie tu watu wengi katika maisha ya dunia, nature ya human beings.
Yeah. Yeah.
Mtu akibadilika waga amepitia kitu fulani hivi la akaona da hapa hapa nusura nife tu. Sasa wacha bora nibadilike. Labda wewe kuna kitu kilikupata ukaona da, wacha na mimi pia nitoke huku maana huku sio kuzuri.
Yeah, kuna time unajua ndo kuna watu wanasema ndo upate ile energy ya kudance mbele ya crowd lazima kuna vitu utatumia.
Mhm. Yes.
Sasa unajua sisi kabla hatujaingia stage kuperform kama pale F2 Florida ilikuanga every Sunday na Casablanca.
Ehe. Mhm. Mhm. Na Casablanca, taja na Casablanca pia. Eh.
Sasa ilikuanga kabla hatujaingia pale lazima tuchome kwanza.
Mhm. Mhm. Mchome kuni, makaa, vitu vingi tu vya kuchoma.
Tuchome tu yani nilisikia huku wakiita kindom, niseme kindukulu.
Mm. Kindukulu. Aha.
Inabidi kwanza tuchome kindukulu, alafu ukimaliza pia kuna hizi ma Napoleon nini, alafu wajua mimi nimelelewa, mamangu alikuwa anauza chang'aa by the way Mombasa pale Buxton.
Mhm. Eh.
Sasa nilikuwa ile time ametoka hivi ameingia jikoni kupika, mimi nachukua ile chupa ya 1.5 liter najaza.
Mhm.
Sasa nikijaza hapo nikiweka kwa bag naenda nayo F2. Sasa ile time ndo au madansa wengine wameitwa wakiwa bado wanaendelea kuperform, sisi tunamimina.
Mhm. Mm, mnaishi vizuri.
Ndo tunaishi vizuri ndo tupate energy.
Eh. Noma sana.
Yeah.
Napenda sana. Hiyo safari kweli ilikuwa ni ya changamoto.
Yeah, imekuwa safari ya changamoto.
So ni kitu gani kilikupata labda ukaamua sasa hapa?
Sasa siku moja tulikuwa tuko pale, ilikuwa kuvuka mwaka 2013, sasa tunaingia tunaanza 2013.
Mhm. Unaingia 2014.
Ilikuwa 24, 12, 12, sasa tunaingia ya 13.
Ama ilikuwa 12. Unaingia 2013. Ehe.
Tulikuwa tuko pale Pirates.
Mhm.
Kulikuwanga na Surfside na Big Tree. Sasa huko mwisho huko kulikuwa na kamsitu huko.
Ehe. Ah, si nyumbani huko nakutambua vizuri. Mhm.
Sasa tulikuwa kirende kama cha mtu 10, tumebeba bangi zetu, pombe yetu, tumeenda kule kuchoma.
Ala?
Unaona?
Ehe.
Sasa sijui ilikuwaje, sijui ni mtu aliita polisi ama alipigia polisi simu, sikuelewa ni nini ilifanyika.
Ehe. Ehe.
Lakini tulishtukizia tu wamefika watu kama 10 hivi polisi, na wanasema kila mtu akae chini. Sasa kama ulikuwa uko na bangi kwa mkono utabaki nayo, kama ulikuwa na glasi ya chang'aa, wamefika ghafla hivyo hivyo, na tukapigwa pingu pingu mpaka pingu zikaisha, ikabidi sasa nikufunga shati yangu na mwingine na mwingine.
Ehe. Wamefika ghafla. Ala? Ala?
Hivyo tukaenda mpaka Bamburi police station, tukalala hapo.
Ehe. Rada ilikuwa chafu.
Sasa wewe unaanza mwaka na unaanza mwaka na pingu kwa mkono.
Hiyo ni 31st eh?
31st zile mafirimbi fifi, watu wakisherehekea mavuvuzela, wewe uko na pingu kwa mkono.
Da. Ehe. Ala?
Sasa nikaona kama ni hivi ndo maisha hii, naona afadhali nibadilishe.
Ehe. Afadhali ubadilike.
Yeah, afadhali nibadilishe.
So ukaamua kuacha mambo ya kuchoma makaa.
Nikaamua acha niache mambo ya kuchoma makaa.
Mhm.
Mpaka jamaa anauliza, vipi Wamash, mbona siku hizi umepotea, tukuoni mazoezi au? Naambia manzee, nimeamua ni chill kidogo.
Mhm. Mhm. Ha, hello mpenzi mtazamaji, you know this how we do. I go by the name the lyrical DJ Sweet K. Wajua wanasemaga Waswahili kuwa penye moshi pana moto. Da, umeona Wamash amefika, huu ndo moshi. Lakini alipotokea kulikuwepo na moto, kuliwaka sana, nikabidi akajitoa kuweza kufanya mambo ya kwake. Anyway, Wamash. So baada ya wewe kuvuka upande wa pili kwa sababu ya kuona kuwa da mambo ya seli kidogo na chakula kupunguzwa diet itakuwa ngumu, ndio maana ukavuka.
Yeah. Yeah, nikaamua nikavuka 2015, tukiingia 2015 nikasema huu mwaka liwe liwalo, naanzia kanisani.
Mm. Mhm. Mhm. So unasema kuanzia 2015 liwe liwalo.
Yeah.
So hapa 14 hapa na 13 hii miaka miwili.
Hapa 13.
Eh.
13 kulikuwa na challenge, kulikuwa na challenge mob. Wajua huwa sisi tunaamini kwamba ukianza mwaka ukianzia mahali pazuri huwa kuna ile baraka.
Mhm.
Huo mwaka unaishanga ukiwa na baraka.
Ehe. Kweli.
Lakini sasa ukianza mwaka na nuks utaisha na nuks.
Mhm. Wewe unaitwaga utumwa wa fikra.
Sasa utaisha na nuks. Sasa 2013 kidogo ilikuwa na challenge.
Kweli? Mhm.
Sasa ngaja nikaona hii mwaka imekuwa na challenge, nimeshikwa, nilianza mwaka vibaya.
Mhm. Mhm.
Nikaamua 2014 mimi naanzia kanisani.
Mm.
Hata sijui kanisa iko wapi, lakini tu pa hivyo hivyo nitaenda nitafute nitafute mpaka nifike.
So ilikuwaje? Hebu nipe hiyo taswira. Sasa 2014 ulitokaje tu kwa nyumba ukaenda kutafuta kanisa? Hebu tupe picha, tupe picha.
Ilikuwa saa kitu saa 4 nadhani. Nikawa napigiwa na majamaa simu, wako Pirate tayari wao washa mboge.
Ah, ile mbogi. Kwani hao nao hawakuogopa kuwa yaliyotokea pengine yanaweza kutokea tena?
Hao hawakuogopa. Maana yake sasa wajua ni kitu walikuwa wameanza na imezoea mpaka iko kwa damu.
Ala. Imekita mizizi,
Yeah, imekita. Sasa wakawa wananipigia simu, "Oh, vipi unakam?" Nikamwambia, mimi leo sioni nikija, lakini wacha nione vile kutakuwa, nitawaambia kama nitakam.
Aha. Noma sana. Aha. Mhm.
Sasa nikatoka nyumbani.
Yes.
Vile nitoka nyumbani, kitu kingine kaniambia niende church yenye nilikuwa najua Catholic. Ile yenye iko pale Chuda.
Yes. Chuda kubwa sana ile. Aha.
Nikaa nasema niende hapo, maana yake ndo place najua peke yake.
Mhm.
Hizi zingine nilikuwa tu nazisikia lakini sijui ziko wapi.
Mm. Mhm.
Yeah. Sasa nikamwacha nikanyage pole pole.
Mhm.
Nikakanyaga nikaenda. Sasa nilipitia ile barabara ya Ronald Ngala. Sasa nikipitia hiyo barabara ndo niingie kule kwa opposite hapo, nikasikia debe linapigwa huko chache vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Na kuna kirende watu wanaingia, nikasema wacha at least nijaribu kuingia hapa nione vile kutakuwa.
Mhm. Mhm.
Ya, na ndo nikaingia neno na tukaanzia hapo safari.
Mhm. Da, vizuri sana. So wewe ukaingia kanisani tu hivyo nini, sasa ukaamua kukomboa maisha yako kwako.
Nikaamua kukomboa maisha yangu na simu pia nikanyonga, maana yake sasa kule wangepiga, oh, vipi mbona ufike, alafu sasa
Simu zimekuwa nyingi. Alafu wajua kule ni oya oya mwanangu, oya uko wapi, oya mwanangu.
oya mwana vipi, alafu walikuwa wanajua mimi ndo huwa natembea na mimi ndo wa kutembea na mzinga.
Eh, kwa sababu si mzazi anapika.
Si mzazi anapika na anauza.
Aha, mhm.
Sasa hakuna pesa ati watatoa pesa wanunue, mimi nitaramba ya madha tu pale.
Labda samahani kuongelea hivi, labda mzazi pengine bado anaendelea na hiyo shughuli ama
Tunashukuru Mungu.
Mhm.
Wajue huwa inafika muda. Mimi by the way, mimi ndo last born kwetu. Sasa kuna wakubwa, tuko wengi.
Aha, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi,
Oh. Sasa ilifika time kamwambia, ai mam, penye imefikia.
Mhm. Mhm. Tuangalie kamera pale.
Oh, ilifika time kamwambia mam, penye imefikia itabidi funganye virago, urudi nyumbani, uende huko tujengee pale nyumba, ili hata sisi tukiwa Mombasa tunajua mama yuko nyumbani.
Mhm. Mhm. Eh, mhm. Very true.
Ile siku nimejisikia kupanda gari, nitapanda gari niende
Ukamsalimie.
niende nimsalimie.
Mhm.
Sasa 2017 alifunganya virago akarudi nyumbani.
Mhm.
Sasa hizi amezoea kulima, amezoea maisha ya bara.
Ah, amebadilisha maisha pia.
Ambadilisha maisha.
Vizuri sana. Da, hii mimi nawaambiaga kila siku jamani, msanii ambaye anakuja hapa lazima mjifundishe kitu kimoja, kiwili ama vitatu. You understand? Huyu ni msanii ambaye kidogo katika neno lake la mdomo amebadilisha pia mamake mzazi, kwa sababu kila siku tunasemaga mzazi ni kama Mungu wa pili. You understand? Lakini kwa mwisho wa siku pia wewe kama mwanawe mzazi anakuamini sana, ndio maana alikulea akakufikisha sehemu ambayo uliofika. Ndio maana mzazi wako amekupeleka skuli ukasoma shule ya chekechea, shule ya msingi, sekondari, university, wale waliojaliwa kufika kule, you understand. Wengine wakapata scholarship kwenda kule. Yote waga ni vita, mzazi kupambana, kulala njaa, kukosa chakula, kukosa hata mavazi mazuri, kuweza kufanyia tu wewe mambo makubwa. Lakini msanii kama Wamash, japo pengine mzazi wake hakufanyia makubwa zaidi, lakini hayo mimi sijui, ni mimi nasema tu, lakini yeye alimbadilisha na kumwambia mzazi wangu, tuvuke upande wa pili pamoja na tuweze kusaidiana. Wamash, hiyo safari ilikuwa noma.
Yeah.
Kwa nyimbo yako ya Usinifiche, nzuri sana.
Yeah. Nashukuru.
Labda ulikuwa hutaki kufichwa kitu gani, ama ulikuwa unazungumzia nini? What's the inspiration behind the composition of the song?
Unifiche, wajua kuna challenge mwanzo 2020 imekuwa mwaka wa challenge sana kwa watu wengi.
Mhm. Very true.
So najaribu kuambia Mungu anifiche ili nisije nikapatwa na majaribu, maanake majaribu ni mingi huku nje.
Mhm. Mhm. Very true. Kama hebu taja majaribu ambayo yanakusumbuaga hata hivi sasa vile ulivuka upande wa pili.
So majaribu ni mengi.
Mhm. Mimi nitakutajia moja, acha nikusaidie kwa haraka haraka, wanawake, alafu ya pili.
Wanawake shida, pesa shida, challenge ziko mob, hatuwezi
Mhm. Labda kwa msanii wa gospel umetaja pesa, imenigusa hiyo. Hivi unahisi mziki wako ukifanya, unafanya kibiashara, unafanya kwa kusambaza huduma, neno la Mungu, ama unafanya kwa sababu gani?
Mziki, nikija kwa mziki, mziki ni pesa.
Mhm.
Unaona? Maana yake mimi nikienda kwa producer saizi nimwambie T nataka
Producer T Hits amebadilika sana, nimekuambia.
yeah.
Hata sikujua kama ni producer Hit T. Fanya kazi nzuri,
Nimwambie T nataka kurekodi ngoma na wewe, ataniitisha pesa. Unaona?
Very true.
Nitafute Director Evans ama Director G, wale wenye nimefanya nao kazi at least, wataniambia Wamash, tunataka nini?
Yes.
Nataka pesa.
Hii ni biashara kwa kifupi.
Hii ni biashara. Unaona? Sasa kuna ile, yani kuna ile tu ku appreciate. Nikija kwako labda we ni pastor umenialika ama umeniita kwa church, labda mimi nakaa Mombasa, wewe umeniita Nairobi. Unajua kuna ile gharama lazima utaenda ndo mimi nitoke kule Mombasa nikuje hapa.
Kweli?
Yeah. Sasa mziki lazima ni pesa.
So wewe ufanye kwa sababu ya huduma. Sababu swali langu lilikuwa wewe unafanya muziki kwa sababu gani? Kwa sababu ya pesa.
Ni huduma nafanya. Ni huduma nafanya. Nielewe, ni huduma. Nielewe, ni huduma nafanya. Lakini
Producer wangu Karo anasikia haya maneno. Unasikia Karo? Gospel ni pesa.
ni huduma nafanya. Lakini hii huduma ndo itembee, lazima pesa pia itembee.
Kweli?
Yeah. Uwezi, ingekuwa ni huduma ningekuwa naenda kwa T namwambia, oya T, mimi nakuja studio kurekodi. T si anajua ni huduma. Ataniambia sawa Mash, nakurekodia ngoma uende. Nakurekodia ngoma uende. Aya, ingekuwa ni huduma naenda kwa Evans namwambia, oya Evans, basi Saturday twende shooting.
Kuna huduma.
Ni huduma. Evans ataniambia sawa Mash, ni huduma.
So lazima tuchanganye huduma na biashara.
Lazima. Lazima.
Noma sana, nimependa hiyo. Kweli nakuelewa, lakini kwa sababu changamoto wasanii wanapitia ni nyingi, kwa sababu pia wewe kuwasilisha ile huduma lazima kuna gharama zinapitia. Ni maisha yamebadilika, pia ni msimu pia, karne pia imebadilika.
Lazima. Yeah. Yeah.
Hatuko ile miaka ya wazee wetu ya 1930s, 18, na ile ya Yesu ambayo kulikuwa hakuna hela, ilikuwa tunazungumzia coins kadhaa tu za Judas Iscariot, kuweza kufanya mambo yake na Yesu kupigwa msalaba.
90, kweli.
Labda pengine unahisi tukuexpect wapi ndani ya siku zijazo?
Ndani ya siku zinakuja na matarajio mengi. Naomba tu Mungu ajua kila kitu huwa tunaweka Mungu mbele na kufanya bidii na heshima. Yeah.
Asante sana. Baada ya hizo tatu, hebu tupe pengine huo mpangilio, kwa sababu plan, mi waga napenda kusema kuwa failing to plan is planning to fail.
Yeah.
Labda pengine tupatie mpangilio wako kidogo.
Mpangilio?
Labda collabos, album, EP, vitu kama hivyo.
Kwa saizi kwanza niko peke yangu. Acha ni run tu peke yangu. Alafu labda kuanzia next year hapo ndo nitaangalia mambo ya collab.
Hivyo ukizungumzia uko peke yako inamaanisha hauna management.
Bado saizi sina management, lakini nashukuru kuna mtu amejitokeza. Kuna mtu amejitokeza.
Aha. Hebu mpatie shout out bana.
Na anaitwa Dr. James Ngongo.
Yes.
Yeah, namshukuru sana, amenisupport kwa video, amenisupport hata hii safari ya kutoka Mombasa kuja hapa amenisupport. Nasema Mungu ambariki sana.
Very good. Dr. nani?
James Ngongo.
James Ngongo.
Yeah.
Asante sana Dr. James Ngongo kwa mtu ambaye unaweza kutumia nafasi yako kumsupport kijana kama huyu.
Yeah.
Napendaga sana hivyo. Kwa moyo wangu mkunjufu, pia mimi kama DJ Sweet K naweza kumsupport huyu msanii kwa sababu yako kumwezesha kufika hapa.
Yeah.
You understand? So kama sio wewe Dr. James Ngongo, basi bila shaka pengine msanii pia hangeweza kufika hapa na tuweze kuzungumza mambo kama haya. You understand?
Yeah.
So Wamash, tunamaliza. Instagram, Facebook, TikTok, sehemu yote ambayo unapatikana pengine ni wapi na wapi?
Yeah. Facebook napatikana Wamash Papa Music, Instagram Wamash Papa Music, YouTube Wamash Papa Music.
Yes.
Watu waende pale YouTube kuna ngoma zangu, subscribe, like, comment YouTube. Alafu Twitter bado sijafungua handle, lakini nashughulikia hiyo. Sikiza tune pia na
Jaribu kumfuata Trump. Unajua pigia Trump atakueleza mambo ya Twitter vile kunaendaga.
Skiza tune pia vile nimekuja hapa, nimekuja kushughulika.
Yes.
Hivi karibuni watakuwa wanapata Skiza tune.
Asante sana.
Yeah.
Tafadhali shughulika, jitume, kazi zako nzuri tumezipenda hapa ndani ya Kass TV, na pia nahisi Nairobians wote, Wanaafrika wote, dunia mzima, kwa sababu tuko live kwenye kingamuzi cha DStv.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wote ambao wanatazama show pengine ni vizuri msupport msanii kama huyu, ingia kwenye Instagram, Facebook yake kama Wamash, mtafute pale.
Yeah.
Alafu pia kabisa kabisa pia tuko online. Kama unaishi huko Uingerezani, uzunguni huko, sijui ndio popote pale unapoishi, au pengine huko sehemu kule ule TikTok hakuna TV, yeah, ingia tu kwenye www.kass.tv, www.kasstv.co.ke, alafu utapata maisha na kuwa live mbona.
Wamash, pengine jambo ambalo ungependa kulizungumzia la mwisho ambalo pengine hatujagusia na ungependa kuambia watu wa kwako.
Yeah. Kitu cha kwanza mimi nitashukuru ile timu imenisimamia kufika hapa na watu wamenipokea hapa Nairobi.
Yes.
Nashukuru sana Director Evans Ingolo, namshukuru sana Dr. James Ngongo, namshukuru sana DJ Sweet K, nakushukuru sana.
Yes. Karibu. Tumetoka mbali, unajua si marafiki kutoka mbali.
Yeah, tumetoka mbali yenyewe.
Tumetoka mbali. Na mimi huwaga naambia watu urafiki ni kitu cha muhimu. Na siku zote kama haumpendi mtu usimchukie.
Yeah, kweli. Usimchukie.
Ushanielewa? Kwa sababu kuna tofauti ya upendo na chuki.
Yeah. Yeah, kweli.
Usijenge chuki kwa sababu humpendi mtu. Pengine tu labda wewe mtu hamjapata chemistry fulani ya kufanya kitu fulani, ndio maana hamjapata vibe. Lakini mtu kama wewe tumetoka mbali, ulinitafuta ni miaka kama zaidi ya 6 iliyopita, sijui miaka 7, kitambo sana.
Yeah, kweli. Nakumbuka nikianza my first song yangu ya kwanza Mungu Baba, na nilikupa.
Kwenye street ulinipa nikakufanyia ma mixtape fulani kwenye street za Mombasa wakati nilikuwa natesa sana kule Mombasa nikifanya ma mixtape.
Yeah.
You understand? Lakini kwa sababu umeweka hiyo upendo na umeweza kunitafuta tena, tunafanya mambo makubwa ndani ya casting. You understand? So please wale marafiki ambao uko nao unaweza kuadvise pia, zidi kuwaweka vizuri, muweze kusaidiana kwa sababu you never know about tomorrow.
Yeah, kweli. Yeah.
Ya kesho ni ya Mungu, ya leo ni ya corona na itapita tu.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Anyway, tumemaliza kwa siku ya leo, ila msanii anasema unifiche.
Yes.
Unifiche sio by Wamash Papa.
Unifiche. Yeah.
Anatupigia vibe alafu tunamaliza. Lakini kwa leo zidi kumfollow kwenye mtandao yake ya kijamii, pia follow me at DJ Sweet K, DJ_sweet_KAY kwenye Instagram. Ila kwa sasa tumemaliza interview, lakini bado show inaendelea. Msanii apige acapella, apige show, alafu tufunge na yeye. Let's go.
Yeah.